Wakizungumzia ajali hiyo, baadhi ya abiria wameeleza ajali ilivyotokea na kumshukuru dereva wa gari la abiria kwa namna alivyopambana kuokoa maisha ya abiria hao.
Kuna gari moja ya mitungi ilikuwa inatokea mbele ikakatiza mbele yetu. Ilipokatiza, dereva wetu akaigonga kwa ubavu. Tukahama kutoka njiani, tukaja mpaka tukataka kugonga nyumba. Mungu amesaidia na dereva akajitahidi kadri ya uwezo wake akatuokoa.
Tumepita pale Usagara, ghafla ile tunataka kuiacha Usagara, gari iliyokuwa imebeba mitungi aina ya Kenta ikawa inakatiza barabara. Sasa dereva wetu akaigonga kwa mbele, ile gari ikaanguka, afu na kwetu ikawa imekosa uelekeo, tukalenga nyumba. Katika kulenga ile nyumba akakontrol, mwisho wa siku akasimama, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hamna mtu aliyeumia.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wametaja sababu inayochangia ajali hiyo kuwa ni ukosefu wa matuta aliyosababisha madereva kutodhibiti mwendo.
Gari ya abiria hii Costa yenyewe haikuwa na makosa barabarani kabisa, kwa sababu dereva kamkwepa huyu ambaye alikuwa anapanda juu mwenye gari ya mtungi. Kwa huyu ndo alipiga kona ghafla kamkwepa, ndio hivyo ilivyotokea, ndio jinsi ilivyotokea.
Hapa sisi kwenye barabara yetu kuna changamoto ya ukosefu wa matuta barabarani, ndo chanzo cha ajali hii ya leo, kwa sababu ukiangalia umbali wa bamsi ilipo Usagara na mpaka na Buhongwa, kwa hiyo hapa katikati hamna, hapa katikati unakuta hamna tuta lolote, kwa hiyo dereva unajikuta anatoka free. Na ukiangalia hizi zebra za barabarani hizi, ukiwa una mwendo mkali zinaonekana kwa umbali sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba kama kuna uwezekano kuanzia Nyanshishi mpaka Nyangomango wangeweka bumps angalau hata tatu au mbili.
Kwa upande wake, dereva wa gari lililokuwa limebeba mitungi ya gesi, Steven Magotole, amesema ajali hiyo imetokea wakati akitoka kwenye barabara kuu kuingia barabara ya vumbi, ndipo gari ya abiria ikawa imefika na kuigonga gari yake ubavuni. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Gideoni Musuya, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataka madereva kuwa makini barabarani.
Wakati nakata kona, naona gari hii gari aina ya Tata inanifuata, nikashindwa kata kona, nikaona inanifuata tu. Sasa nikaona kwamba hapa sasa kwa kujisalimisha labda itanigonga ubavuni kwangu. Sasa ikabidi ni nani niongeze ka speed ili nani nikate kona, labda nitakuwa nimeshaipisha, lakini kaamua kunifuata tu mpaka kunigonga.